Dada.
Be.
Nyundo yangu sioni.
Mjomba wako akija yule mkubwa nitamuuliza, maana mimi mwenyewe nimetafuta hata sijaiona kwa kweli.
Mambo haya bwana, ukaa kaa na wajomba haya. Sasa hivi inabidi niende nikaombe nyundo kule sasa. Ah, poa, mimi naelekea kazini sasa.
Kaka, kuna wageni wanakuja.
Ah, wapigie simu bwana, waambie wahi kuja sasa.
Haya poa, nitawapigia simu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante sana bwana. Kwema?
Kwema, karibuni.
Ah, naona. Karibu.
Ah, asante.
Shafika.
Mandhari nzuri.
Karibuni bwana. Karibuni.
Nzuri. Nzuri.
Kaka.
Asante.
Kaka. Wageni tayari washafika.
Ah, bwana vipi ndugu yangu?
Karibuni. Safi, habari ya siku.
Aha.
Wewe ndio
Kiti hiki.
Vipi bwana?
bwana safi, karibuni.
Ah, asante sana bwana. Vipi ndugu yangu?
Kumbe wewe ndio mgeni mwenyewe.
Ah. Ndugu yangu ni juu.
Kaka vipi? Kiti mpe mgeni.
Mwache.
Huyu mgeni huyu.
Mwache.
Mpe kindoo hapo akalie.
Ah, naona hapa.
Mtani bwana huyu. Huyu mtani wangu. Karibuni sana. Karibuni sana bwana.
Watani sisi bwana, wote tuzoee tu. Bwana vipi ndugu yangu?
Aise sana. Habari ya uzima.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante.
Bwana kaka, kama nilivyokuambia, wageni wenyewe ndo hao hapo. Yule kule ndo kipenzi changu mimi nilokuambia. Ndo hao hapo wageni wenyewe.
Hawa ndio wale waliokuja kujitambulisha. Ndio wageni wenyewe.
Ndo hao hao. Ndo wenyewe hao.
Yule kijana unamjua vizuri?
Yule kule namfahamu.
Kwa hiyo mlishakutana kabla ya kukutana hapa.
Tumekutana.
Ndio mchumba wako.
Yeah.
Ulishamwambia kuwa na watoto?
Sijamwambia kwa kweli.
Sasa wewe ukipata mchumba unamwambia hali halisi ilivyo ya nyumbani, kuwa mimi nyumbani nina watoto. Eh? Sasa wewe unakuja kumwambia kuwa haya, hujamwambia kuwa una watoto. Hawa wajomba wanabaki na nani hapa? Nibaki nao mimi. Miaka miwili wamekaa hapa wanakula tu. Ndama uziache hapa muda ngwe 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 ngwe. Mwambie ukweli. Ila sawa, si wapo wenyewe hapa. Sawa. Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana mzee.
Asante sana. Asante sana.
Nyie ndio mmekuja kujitambulisha sio?
Yeah.
Huyu dadangu.
Ndio.
Nadhani unamfahamu. Mshenga, unamjua vizuri.
Namfahamu kabisa ndugu. Si mtoto wetu.
Sawa sawa. Ehe, kijana. Kwanza kabla yote nataka kujua wewe kabila gani?
Mimi hapa?
Wewe ndio.
Mimi ni Muha.
Muha.
Muha ndo kabila langu.
Toba la ilahi. Muha. Yale. Watoto wawili, kila mtoto na babake. Hao wote ni Waha, wamekutelekeza na watoto wawili. Leo hii unaletea tena Muha. Kijana, ningoje.
Naam.
Ningoje hapo hapo.
Unaenda wapi sasa shemeji?
Ningoje. Sasa vijana, nisubirieni hapo hapo. Subirieni nakuja. Potea, potea. Letea Muha, Muha nyumbani kwangu.
Ah, subiri kwanza shemeji. Sasa shemeji.
Umeniletea Muha.
Subiri.
Nisubiri nini?
Down, down.
Nini mtanieleza niwaelezee?
Subiri kwanza. Mbona kaa kwanza chini.
Kwangu sitaki Muha. Potea kijana.
Subiri kwanza shemeji.
Kijana potea.
Subiri kwanza shemeji.
Nisubiri nini?
Subiri kwanza.
Nisubiri. Mtanieleza nini niwaelewe? Nini?
Kaa chini.
Na jambo muhimu nataka nikwambie.
Kaa chini.
Kaa chini kwanza. Kaa chini. Shemeji, nisikilize. Nisikilize vizuri. Sawa? Mimi sio Muha moja kwa moja.
Ila
Na tabaka hizo mbili.
Mbili.
Mama ndio Muha. Baba ni Mpemba. Kwa sisi kabila letu tunafuata kwa baba. Umenielewa? Tunafuata kwa baba. Kwa mimi ni Mpemba. Umenisoma? Mimi ni Mpemba. Kwa dadako nikimchukua siwezi kumpeleka Kigoma kule. Mimi Kigoma kule nishagoma.
Nampeleka Upembani.
Aha.
Pemba.
Kwa hiyo wewe ni Mpemba.
Mimi ni Mpemba.
Hapo sawa.
Kwa hata nikimchukua dadako nampeleka Upembani.
Hapo sawa. Ah, muha.
Wanakwea pipa ndege.
Muha. Muha mwaka mtoto mwaka mimba. Sawa. Kama Mpemba hapo sawa. Mke umepata. Cha pili twende. Unafanya kazi gani?
Kazi ninayofanya? Kazi yangu kubwa mimi ni kuokota makopo.
Yale yale.
Kazi yangu mimi ni kuokota makopo, alafu pia vile vile kazi yangu hiyo yani inanifanya ni survive. Kwa dadako nikimchukua huyo hatoteseka kabisa.
Una kazi? Bwana.
Kuokota makopo.
Kazi gani?
Kuokota makopo ndo kazi yangu kubwa.
Ime la sura. Kuokota makopo?
Anaokota makopo.
Ala subhana salabi ala we. Yenyewe mnijui.
Ah, sasa shemeji.
Yaani nimetoka kwenye umuha mnakuja kuokota makopo. Sasa sio chizi huu, huo sio chizi huu. Makopo yatakulipa shilingi ngapi ya kumleta? Kijana potea.
Subiri kwanza shemeji.
Potea.
Huyu mwokota makopo ali, yaani ukishafika Pemba pale, ukishafika Pemba.
Nimetoka kwenye umuha nikajua kuwa mmefeli makopo.
Sasa shemeji.
Mshahara kwa wiki.
Sasa mshahara kwa wiki ni shilingi 5,000.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani bwana.
Kwa hiyo hakuna shida hapo.
Potea, potea, potea.
Sasa
Baba. Potea.
Ona muha.
Muha anaikataa. Mimi Mpemba. Mwokota makopo. Mpemba mwokota makopo wapi na wapi na Mpemba mwokota.